Maswali hayo utakayoulizwa siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataulizwa mwanadamu an umrihi fima afnahu, ataulizwa kuhusu umri aliyopewa duniani, aliumalizaje? Yani madha sana'ta bihi, huo umri uliopewa duniani uliutumiaje? Hal adaita salawati ala waqtiha, ulipopewa ule umri wa duniani ulisali sala kwa wakati wake? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya sala kwa Waislamu zina wakati maalum. Je, ulipokuwa na umri na afya yako uliweza kusali sala kwa wakati? Kama uliweza kupuuzia kusali, kutosali kwa wakati, kitu gani kingine ulikitimiza kwa wakati? Hal istathmarta waqtaka fi tasadduq fa anfaqta shay'an min malika ala alfuqara, ulipokuwa duniani, je, uliweza kuwekeza wakati wako katika sadaka, ukatoa sehemu ya mali yako kwa ajili ya mafakiri? Unaulizwa, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwamba toweni vile alivyokuruzukuni Mola wenu kabla mmoja wenu hajafikwa na kifo, kabla hajafikwa na mauti. Anafikwa na mauti, kitu anachokumbuka kwa wakati huo, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, kama utanicheleweshea muda mfupi tu kidogo tu, fa asaddaq, na kuhakikishia Mola wangu hakika nitatoa sadaka, wa akum minas salihina, ili niwe mwema. Sasa kabla ya kumalizika huu umri, unafaidika na umri huu kwa kutoa sadaka? Wa hal ahsanta li abawaika wa man haulak, ulipokuwa umejaliwa huo umri duniani, je, uliweza kuwafanyia wema wazazi wako na ukawafanyia wema jirani zako, ukawafanyia wema watu walio karibu na wewe? Uliutumiaje umri wako? Ulitumia kwa kukumbuka wazazi wako tabu walioipata, walihangaika kukusomesha, kukulisha, kukuvisha, walihangaika pia wakati mgonjwa kuhakikisha unapata matibabu. Hal ahsanta li abawaik, je, uliweza kuwafanyia hata ihsani wazazi wako? Wa hal anfaqta alqalila min alwaqti watadabbarta alquran, je, uliweza kuwekeza wakati wako japo wakati kidogo tu katika kuisoma Qur'ani na kuizingatia? Maanake Qur'ani ni kitabu ambacho ndio mwongozo wetu. Maisha yako duniani, Allah alipokuumba akaweka mwongozo utakaokuongoza kuishi maisha anayoyaridhia. Mwongozo huo ni Qur'ani. Je, uliwekeza kidogo tu katika muda wako kusoma Qur'ani na kuzingatia? Wa hal istathmarta waqtaka fi ta'ati khaliqik, je, ulitumia muda wako kwa ajili ya kumtii Mola wako? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema sikuwaumba majini na wanadamu ila waniabudu. Sasa uliwekeza maisha yako ya dunia na wakati wako kwa ajili ya kumtii Mola wako? Asilatun kathiratun kathiratun jidda, maswali ya kujiuliza, maswali tutakayoulizwa ni mengi. Walakin jami'uha taduru haula alwaqti, lakini sehemu kubwa ya maswali tutakayoulizwa yanazunguka kuhusu wakati tuliopewa katika dunia hii. Famadha a'dadta lihadha alliqa, swali la msingi la kujiuliza, unajiandaaje na kikao na mkutano utakaokwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Umejiandaaje kupitia huu muda? Tunazungumzia hutuba hii ambayo sikutambulisha mada yake, ni kwamba tunazungumzia anwani idaratul waqti, usimamizi wa wakati, time management, ndio tunachozungumza hapa. Na tunapozungumzia idaratul waqti, usimamizi wa wakati, leo ni tarehe 23 Dhulhijja, tunamaliza mwaka wa Kiislamu. Ndio maana tunakumbushana kuhusu wakati mwaka wa Kiislamu umekwisha. Yawezekana Ijumaa ijayo ni swala la mwaka mpya wa Kiislamu. Tunamaliza mwaka, tunakumbushana kuhusu usimamizi wa wakati. Tunasimamiaje wakati huu tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa ayu nnasi khair, hivi mtu gani bora ya Rasulullah, mtu gani bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man tala umruhu wa hasuna amalu, mtu bora ni yule ambaye kajaliwa umri mrefu na akafanya matendo mema. Na akaulizwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ayu nnasi shar, mtu gani muovu, muovu wa watu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man tala umruhu wa saa amalu, ni mtu ambaye kapewa umri mrefu sana, miaka 70 80, lakini sehemu kubwa ya umri wake kautumia kutenda maovu. Sasa huyu mtu muovu sana. Ikhwatu fillah, fil yawm 24 saa, siku ina masaa 24. Wa hunaka waqtu linnaumi bihududi 6 saatin, lakini pia katika haya masaa 24 ambayo ndiyo yanatengeneza siku, ndani yake kuna masaa 6 wastani, wastani ni masaa 6. Wataalamu wanatuambia kwamba mtu mzima anatakiwa alale kati ya masaa 6 mpaka 8, lakini tafiti za sasa zinaonesha kwamba wakati bora wa kulala kwa mtu mzima ni masaa 6. Na kwa Muislamu masaa haya 6 ya kulala anayagawa sehemu mbili. Anagawa masaa 4 ya kulala usiku, kwa sababu atakuwa na ibada nyingine. Hata kama hukusimama qiyamul laili, saa 11 unaamka kwenda kusali salati alfajiri. Halafu anapata muda wa kulala mchana, kailula, anapata ule muda wa kulala tena mchana. Kwa hiyo tuweke wastani wa masaa 6 ya kulala. Halafu katika haya masaa 6 uko muda ambao mwanadamu yakumu al-insanu min qada'i lihajatihi wa ta'amin wa sharabin wa iktisalin, wa hadhihi al-mudda tahtaju li sa'atayn. Halafu tuseme yako mambo muhimu ambayo mwanadamu huwa anayafanya, ikiwemo kuoga, kwenda haja, kula na kunywa. Tukadirie kwamba katika hizi shughuli anazozifanya mwanadamu yawe ni masaa 2. Katika yale masaa 24 ukitoa 6 ya kulala, ukatoa mawili haya mawili tunayoyazungumza, ukiyatoa haya unabaki na masaa mangapi? Ukitoa 6 unabaki na masaa 18. Ukitoa masaa 2 kwa ajili ya kula, kuoga na mambo mengine kwa siku, takriban utakuwa umebakiza masaa 16. Walakin hunaka ashyaun ukhra yajibu an naf'alaha kamuslimin. Lakini sisi kama Waislamu yako mambo ambayo tunapaswa tuyafanye ndani ya masaa 24 hayo. Yaani maanake tukishabaki na masaa 16 tuweke masaa mengine ambayo kuna mambo ya msingi ya muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye. Wa ala ra'siha as-salah. Na katika mambo hayo muhimu ambayo Muislamu anayafanya ni sala. Muislamu anatakiwa asali sala 5 kwa siku. Wa hadha alwaqtu almuqaddas, muda wa sala ni muda mbora, ni muda mtukufu sana. Yajibu an yakuna ala ra'si ihtimamatina. Maana yake ni kwamba muda wa sala ndio unaopaswa liwe yani hitajio letu kuu na kitu pekee tunachokijali katika muda. Tukadirie, nahtaju li adai salawati alkhams mudda as-saa ala alaqal. Tukadirie kwamba sala tano hizi, sala tano kwa siku tutazisali kwa muda wa saa moja. Kwa muda wa saa moja. Wastani tumeweka hapo wastani wa dakika 20 kwa kila sala. Wastani wa dakika 20 kwa kila sala. Tuseme ni saa moja kwa sala tano. Kwenye masaa yetu 16 yale, kwenye yale masaa yetu, maana yake ni kwamba tutakuwa tumebakiza masaa 15. Masaa 16 ukitoa saa moja ya kusali unabakia na masaa 15. Hunaka fatratun amali min ajli luqmati al-aish. Lakini kwa siku yako mambo ambayo ni muhimu pia. Upo muda kwa ajili ya mtu kufanya kazi, kwa ajili ya kutafuta maisha, mfano kazi, biashara, sawa, masomo, pengine shule ya msingi, sekondari au vyuo. Hii na wenyewe ni muda wa kutafuta maisha. Tukadirie kwamba muda huo utakuwa ni masaa 8. Kwa muda wa kazi katika nchi yetu sisi ni masaa 8 tu ndio masaa ya kazi. Sasa kadiria muda wa kutafuta riziki yako kwa siku iwe ni masaa 8. Ndani ya masaa 15. Masaa 15 ukitoa haya masaa 8 ya kazi unabaki na masaa 7. Sasa angalia kwamba katika Katika majukumu yote kuanzia kulala, kula, kusali, kutafuta riziki na mambo mengine, Muislamu anabakiwa na masaa 7 kwa ajili ya kazi nyingine. Unabakiwa na masaa 7 kwa ajili ya kazi nyingine. Walakinna aktharuna la yastafidu min hadhihi saati sab'i, lakini wengi wetu haya masaa 7 yaliyobaki, hasa 7 haya hatuyatumii kwa faida. Hayo masaa 7 hatuyatumii kwa faida. Masaa 7 haya.